A'udhu billahi samii'il alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi alimu ma fil bahri wal bahri wa huwa alladhi alimu ma fis suduri wallahu alladhi kawwara layla 'ala an-nahari. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, nuruhu ala nuri. Allahumma salli wa sallim ala rasulika al-muhtari wa huwa Muhammadin nuru fawqa nuri wa ala alihi atahharina minan nari wa ashabihi minhum Abi Bakari thumma Umari, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zanguni, katika kipindi hichi ni kipindi maalum katika kuzinduana juu ya yale mbalimbali katika mambo yanayotusibu, ima katika upande wa maisha au katika upande wa maradhi. Lakini vipi tunaweza tukajijua kwamba sisi tuna matatizo na vipi tunatakiwa kuyatatua matatizo hayo kwa huruma na utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi na wewe hatuna uwezo wowote wa kuondosha shida zetu ila ni kwa kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatwambia tadawi, fanyianeni tiba, fa inna Allaha azza wa jalla, hakika ya Mwenyezi Mungu mtukufu bila shaka hakushusha ugonjwa, hakushusha tatizo, hakushusha maradhi isipokuwa ameshusha tiba yake. Muhimu ni gonjwa kupatiwa tiba husika, muhimu ni tatizo kupatiwa tiba husika, muhimu ni maradhi kupatiwa tiba husika. Na ndiyo maana ya kukuletea vipindi hivi moja kwa moja, kwa sababu moja ya tiba kwanza yajue yanayokusibu, mbili ya tiba jua sasa namna ya kuyaendea hayo yanayokusibu katika kuweza kuyaondoa kwa huruma na utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na inshallah kipindi chetu kitakuwa kinakwenda kwa anwani inayosema Zinduka Jitambue, hakika ya uchawi mpo, majini wapo na vina athari, lakini pia si vyenye kufanya ila kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na uwezekano wa Allah kutuondoshea hayo upo. Ndugu yangu, mimi shekhe wako naitwa Shekhe Luqmani kutoka Zanzibar, kisiwani Pemba, katika ardhi ambazo alhamdulillah rabbil alamin ndiko nilikotokea kuanzia asili ya mama yangu na baba yangu mzazi pia. Lakini niko katika mji huu wa Dar es Salaam kwa kusudio la kuwasaidia wale ambao wenye matatizo mbalimbali ndani ya Dar es Salaam, nje ya Dar es Salaam, ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania, katika nchi mbalimbali na sehemu mbalimbali, kwa kila mwenye kunihitaji insha Allah mimi napatikana. Na leo katika mada yetu hii, naomba unisikilize vizuri ndugu yangu, ili upate kufahamu, kwa sababu chawi ziko nyingi sana, ziko aina mbalimbali na kila chawi ina madhara, lakini makusudio ya chawi ni mamoja. Miongoni mwa makusudio ya chawi ni mtu kuharibiwa maisha. Miongoni mwa makusudio ya chawi ni mtu kutiwa maradhi. Miongoni mwa makusudio ya chawi ni mtu kudhalilishwa kwa watu na kupewa yale na yale katika hali ya yule mfanyaji anavyokusudia. Lakini yoyote yule atakayejihisi amefanyiwa katika masala ya kiuchawi ama ametupiwa katika majini, hana budi yeye kujiandaa na mambo mawili, hata kama mkusudiaji amekusudia jambo moja. Mfano, mkusudiaji amekusudia kukuroga ili ufukuzwe kazi, basi wewe jiandae pia kufukuzwa kazi na ujiandae na maradhi. Lakini kama mkusudiaji amekusudia wewe kukufanya upatwe na maradhi, kadhalika jiandae na maradhi, lakini ujiandae na kuyumba kiuchumi na mambo mengine. Bahati mbaya, uchawi hauondoki kwa kuzungumzwa, uchawi hauondoki kwa kuujua, uchawi hauondoki kwa kusononeka, bali uchawi unaondoka kwa juhudi zako kutafuta tiba ya makusudi, ili uchawi huo ndio unaweza kuondoka. Usije ukasema mimi nimekaa na uchawi muda mrefu, basi utanihurumia uchawi huo, utaweza kupata salama. Hapana, uchawi moja kwa moja ili uwe salama ni kuujua, na ukishaujua ukajitibia katika tiba sahihi ya Qur'an na dawa za kisuna na dua mbalimbali zilizokuwa sahihi, hapo ndio utapata salama. Wengi wetu leo tunasibiwa na masala ya kisihiria na masala ya uchawi, lakini bahati mbaya tumekaa hatujui. Kuna watu hawana kazi, kuna watu wana vyeti, wana PhD, wana masters, wana degree, wamesoma, lakini subhanallah, kila mtu akitafuta kazi hapati. Maana yake wako ambao wanakosa kazi kwa sababu maalum.
Miongoni mwa sababu ima ni uchawi au ni majini, lakini haya yote nitayachambua kwa kina inshallah katika kipindi hichi, vipindi vingine vijavyo. Wewe unachotakiwa kukifanya ni kufuatilia mada zetu za Jitambue Zinduka. Uchawi upo na unaathiri, majini wapo na wana madhara. Mambo mengi yanatokea kupitia hawa viumbe na hizi chawi, lakini mpaka upate kufahamu na upate kujua, ndio hapo utaweza kujigundua. Ndugu yangu, naomba usiache kuifuatilia mada hii, lakini pia usiache kusubscribe katika channel yetu hii, channel ambayo ina makusudio makubwa ya kuzindua waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wengi wao waliosoma elimu za dunia, hata baadhi yao waliosoma elimu za dini, huwa hawaamini kwamba mambo ya uchawi, hawaamini kwamba uchawi upo, hawaamini kwamba majini wana uwezo wa kumtia mtu matatizo Allah akitaka. Wao wanakuwa wanakwenda kwenda, hatima yake kuna watu mpaka yale maradhi yanawaathiri, yanawasababishia matatizo makubwa, ndio mtu sasa anaanza kuzinduka hadi ya kuwa tatizo limeshakuwa kubwa. Labda nikwambie kitu kimoja ndugu yangu usiyefahamu, uchawi ni sawa sawa na uchukue mbegu ya mti wa ubuyu uende nayo katika shamba. Ukishakwenda kuipanda pale katika shamba, kitatoka kimche. Kama huna shida naye, manake huu mche ukate. Ukisema uache huu, utakuwa na kukua kwake, utakuwa mwisho unakuwa mfano wa mbuyu tunauona. Na uchawi unakuwa hivyo hivyo, unaanza kutokeza dalili katika mwili. Ukipata hisia kwamba hili si la kawaida, ukachukua hatua za haraka, maana yake utakuwa umejinusuru kwa haraka. Lakini ukisema uliache, linakuwa na kukua mithili ya mti wa ubuyu. La, angalia kwa uchawi haukui kimaumbile, uchawi haukui kimaumbile wala haukui kimuonekano, bali uchawi unakuwa kimakusudio na utekelezaji. Jua kwamba hayaondoki haya mpaka ujishughulikie kwa dua na dawa mbalimbali, na inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatubainishia dawa ni nini, lakini dua ni za namna gani, ili matatizo yako yaweze kukuondoka. Nikukaribishe sana katika channel yako hii ya Online TV, si mwingine bali ni mimi shekhe wako Shekhe Luqmani kutoka Zanzibar, kisiwani Pemba. Lakini wapi napatikana? Inshallah endelea kufuatilia mada zetu, na namba ya simu hiyo ambayo unaiona katika skrini yako ndiyo sehemu nzuri ya wewe kuweza kunipata mimi na kunifikia na kuweza kupata huduma kwa yale yanayokusibu. Amini ya kwamba hakuna lililoshindikana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ni uwezo wenye kuweza, asiyewezwa wala asiyehitaji kuwezeshwa, na yeye huyo ndiye mjuzi mwenye kujua yale ambayo hayakuwa yakawa na yatakayokuwa, na hayo ambayo hayakuwa lau yangekuwa vipi yangekuwa, Allah anajua. Nikwambie kitu kimoja tu, la taqanatu min rahmatillah, usikate tamaa kunako rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Allah yupo na anaweza kuwafanyia waja wake yale yote anayotaka kuyafanya, wala hakuna chochote chenye kuweza kumzuia Allah akitaka kufanya chake, kwa sababu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, ya Rabbi akitaka lake kusema kuwa na likawa. Ndugu yangu uliyekata tamaa, ndugu yangu ambaye una mitihani mbalimbali yamekuzonga ya kukuzonga, umeshazunguka sana, umeshapoteza sana pesa, umeshaona kwamba siendi tena popote na kurudia tena, usikate tamaa kunako rehema za Allah. Ni haramu kukata tamaa kwa mtu ambaye bado yuko duniani. Iwe riziki zimefungika, usikate tamaa. Iwe maradhi yamekuandama, usikate tamaa. Iwe mitihani imekuzonga, usikate tamaa. Iwe maadui wamekuzunguka, la taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa ndugu yangu kunako rehema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah yupo na kila mwenye kumhitaji na ni mwenye kuitikia dua ya kila mwenye kumuomba, na mlango wa Allah uko wazi tena kwa tangazo, niombeni nitakujibuni. Nani tumuelekee kama si Allah Subhanahu wa Ta'ala? Nani atuondoshe shida kama si Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ni kusihi endelea kufuatilia vipindi vyetu mbalimbali katika channel yako hii Online TV, na imani utafaidika na vitu vingi sana bihurmatillah wa biidhnillah wa biqudratillah insha Allah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.